Kwenye bongo biashara yangu.
Five. Kabisa kabisa. Okay, Mkubwa Fella, kubwa zaidi ni shughuli ya Mbosso leo, show yake ya kwanza kutoka na amekaa muda mrefu, sio muda mrefu sana tukisema hajafanya show. Hii unazungumziaje kwa upande wako?
Mimi labda niseme ndugu yangu kwamba unajua ukitaka kitu kizuri, hata na siku nilikuwa ananiambia kila siku mkubwa, ukitaka kitu kizuri tusipaparike. Kwa sababu Mwenyezi Mungu atujalia bado tunapata ugali majumbani mwetu. Sio ile msanii kurupu nyimbo moja, mara yuko Tunduma, mara yuko Mwanza, mara yuko wapi? Tumtengeneza, tengeneza angalau nyimbo tatu nne, hata akienda kwa mashabiki waamini nyimbo gani kafanya, nyimbo gani, sio kwamba eti akiimba nyimbo moja vipi nirudie. Kwa hiyo tumemtengeneza kwa nyimbo zile zinazotosha. Ndio maana leo tumeona imefika mwafaka agonge, na tunajua katikati ya Ramadhani tutaangusha chupa mpya. Baada ya Ramadhani pale tutakutana kwenye Idi tena, tutaambiana ratiba.
Kulikuwa kuna ugumu wa kumpeleka mjini Mbosso kutokana na baadhi ya media kutokucheza ngoma zake.
Sijakuelewa bado swali hilo.
Kulikuwa kuna ugumu Mbosso kumpeleka mjini kutokana na baadhi ya media kutocheza ngoma zake.
Ugumu lazima, kwa sababu unajua kila msanii, mimi nasemaga ukweli, kila msanii media na msanii baba mmoja mama mmoja, umeelewa? Kwa hiyo kila media ina umuhimu sana kwa msanii, ila media inategemea, inawezekana akaona msanii fulani hatuna mpango naye, lakini mimi naamini kwa msanii yoyote anatakiwa awe na media. Mfano kama Maromboso alikuwa anastahili kupata package kwa kila redio, kwa kila TV, ushanifahamu? Lakini Mungu ndo kapanga labda kwenye kutoka kwake kwa hivyo, na inshallah Mungu kaamua leo Mbosso kafika mjini, na siwezi kumsemea vibaya mtu kwamba kwa nini hujapiga nyimbo ya Mbosso. Tunafurahi tu kwa sababu mwisho wa siku atapigwa kesho, atapigwa kesho kutwa. Kama nakaga mimi nasikizaga top 10 za watu, unasikia top 10 hii, mfano samani, mfano redio yangu mie, unasikia top 10 hii ya Fella FM, sio ya wasanii. Yaani Fella FM manake mfanyakazi wangu ndo kapanga namba 1, namba 2, namba 3, namba 4, namba 5. Sio wanayopenda Watanzania wote. Kwa hiyo kaamua mwenyewe mwenye redio yake au mwenye TV yake, na sisi tunabidi tusikilize tu, lakini sio ile choice ya watu wote tuseme Watanzania nyimbo hilo anajua iko namba 1 au nyimbo ile iko namba 2. Kwa hiyo mimi naona kama kila media ina haki. Ingekuwa TBC narudia, kama TBC ingekuwa ipigi nyimbo za wasanii wetu wa Tanzania, tungefika kwa Mzee Magufuli, bwana TV ya kwetu walipa kodi, kwa nini upigi ngoma yetu?
Unadhani hii situation inaathiri mziki kwa namna moja au nyingine?
Haiathiri. Lakini nadhani tutapatana tu, tutaongea watu, tutakaa, maana mwisho wa siku inaweza kuwa nyimbo ya mtu fulani ipigwe, kisa nyingine zinapigwa. Unaona, labda ungeniambia TV gani au radio gani? Maana sio ni bana bana tu hapa.
Fella, ina maana hujui radio na TV ambazo hazichezi ngoma za WCB?
Si ndo nitajie. Nitajie useme wewe.
Turudi sasa kwa WCB mzima. Sasa hivi mna Wasafi TV, radio na mambo mengine yanazidi haya maendeleo makubwa sana, na hivi karibuni tumesikia pia kwa upande wa pili Alikiba pia amezindua kinywaji. Stage hii kwa wasanii unaizungumziaje?
Mimi ndo nasema kwamba Mheshimiwa Magufuli anasema Tanzania viwanda, na kwa na sisi ndo tumejitengeneza tuwe tayari tuzidi kusaidia wenzetu. Kwa hiyo naona stage hii ni nzuri kwa wasanii hawa wakubwa. Tukizungumzia Diamond akifanya vizuri mimi napenda. Tukizungumzia Alikiba akifanya vizuri mimi napenda. Kwa sababu mwisho wa siku tunawasaidia wenzetu. Alikiba akiwa anafanya vizuri ataajiri watu 60 watu 40 nyumba huko. Kama sasa hivi Diamond ana watu 65 kwa waajiri. Kwa hiyo ni raha.
Hivi Fella, swala la kizushi, ikitokea nafasi Alikiba pia akakuhitaji pia kwenye management yake ufanye kazi na yeye, nafasi hiyo unaweza kuwa unafanya kazi kama anavyofanya Salamu, anafanya WCB pia ana manage wasanii wengine.
Kwa mimi sitoweza, mimi siwezi kuendesha farasi wawili. Nisiongope, hata kwenye dini yangu inakataza kuendesha farasi wawili. Sitoweza kuendesha farasi wawili. Ila napenda harakati zake. Ila ukisema eti leo nimsimamie Diamond, nimsimamie Alikiba, ni uongo, utajiongopea. Ukiwa shabiki wa Simba, kuwa shabiki wa Simba tu. Yanga hakuacha. Kama sasa mimi na raha. Na siku zote mimi napendaga raha. Simba imeshinda mapema tu. Raha ni Zulu.
Asante sana.
Nashukuru.